Warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu Muumba kwa uwezo wake ambao ametujalia tumeweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani hadi mwisho wake, na pia tukiwa tunaendelea kusherekea sikukuu ya Eid al-Fitri, na leo ikiwa ni sikukuu ya tatu, tukiwa katika viwanja hivi vya skuli yetu ya Matemwe Mbuyutende, tukiwa ni wazima wa afya na wenye furaha tele. Lakini tuendelee kumtakia ziada za rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake na watu wake wote kwa ujumla. Lakini pia niendelee kutoa shukurani hizi kwa kamati ya maandalizi ya sherehe hizi kwa kuandaa jambo hili jema ambalo linapaswa kuigwa na kila maeneo yetu haya Matemwe ama nchi nzima, kwa sababu miaka ya nyuma tulikuwa tunasherehekea swala hili kinyume na utaratibu unavyotutaka kiimani au mila na desturi pamoja na silka za Wazanzibari au za Wamatemwe kwa ujumla. Lakini leo tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba sasa tumebadilika na tunafanya vile ambavyo tumeagizwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba katika sherehe hizi za kiimani basi tusherekee vile inavyotakiwa kiimani na sio kwenda kwenye viwanja vile vingine vya masuala maovu. Kwa hiyo kwa hili nishukuru ile kamati nayo, lakini pia niendelee kutoa shukurani kwa washiriki wote, kwa maana ya wanafunzi, wanawake na wanaume, na wao kwa kujitoa kwao kukubali kushiriki kwenye jambo hili, kwanza wakiwa madrasa kwenye maandalizi na leo kutuwasilishia mambo mazuri kama yale ambayo tumeyasikia hapa. Kwa hili nalo tunawashukuru na kuwapongeza sana, asanteni sana. Mimi niseme kwanza, wazee wangu mniwie radhi, maana jana nilipata simu ya mwaliko, lakini leo hapa cha ajabu naambiwa wewe ndio utakuwa mgeni rasmi, na mimi sikuwa na haja ya kukataa kwa sababu hili jambo lilikuwa la mwenyewe sheha mwenyeji, lakini katumia hekima zile za uongozi, kaona anitundike mimi, na mimi nikasema basi heshima hii siwezi kuiachilia. Kila nikikaribishwa kwenye viwanja kama hivi vitukufu, kwenye masuala haya matukufu, basi ndo daraja ya Mwenyezi Mungu anatupeleka mbele. Insha Allah nimpongeze Mheshimiwa Sheha kwa uamuzi wake huo wa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika maeneo yake ya utawala. Asante sana Mheshimiwa Sheha. Kwa kweli mimi niseme nimefarajika kuwa na nyinyi hapa leo katika jambo hili tukufu la kushuhudia vijana wetu wanavyofanya mambo mazuri na matukufu ambayo wameyapata kupitia kwa mashehe, walimu, maustazi wa madarasa zetu ambazo zimetuzunguka katika eneo hili la Mbuyutende. Kwa kweli nimejifunza jambo kwamba kumbe mitaani tunao vijana wazuri ambao tukiwaelekeza kwenye mambo mazuri basi na wao wanaelekea, kinyume na tunavyofikiria wengi. Maana samanini wazee wangu, huwa mna ile kauli moja mnaitumia, vijana wa siku hizi. Lakini vijana wa siku hizi, basi na sisi wazee tutakuwa ni wazee wa siku hizi, na ndio maana vijana nakuwa siku hizi. Sasa hii kauli mimi ningeomba tu tuiweke pembeni kidogo. Vijana sisi wa siku hizi na wazee wa siku hizi, tukiamua jambo tena likiwa zuri linaelekea na linakuwa. Kwa hiyo jambo hili tuliendelezeni kwa sababu ni jambo jema na zuri, na sote tunapaswa kuliiga, ambao katika maeneo yetu hatuna mfumo huu wa kusherehekea sikukuu zetu za kidini, basi tuwaige wenzetu wa Mbuyutende. Kule ninakotoka mimi Matemwe Kaskazi na Matemwe Kusini nalo lipo. Juzi nilibahatika kuweko kule, tulikuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chaani, na mimi nikapata bahati pia ya kuzungumza kama dakika 2. Kwa hiyo na kule hili jambo lipo, lakini pia hapa nitoe rai ama wazo. Kamati hii ambayo imefanya maandalizi ya jambo hili hapa Mbuyutende, na mmeniambia kwamba mna takriban miaka 20 sasa hivi, na kule nao juzi wametuambia ni hivyo hivyo, Karibu nao wana miaka 20. Kwa hiyo tuko vizuri Matemwe. Sasa rai yangu, tukae pamoja na wenzetu wale wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kiislamu kule Matemwe, pamoja na hii kamati huko ya Mbutende, itengeneze rai ya pamoja, ikiwezekana basi tuwe tunatembeleana kwa awamu. Kwa mfano pengine kama hii ya mfungo mosi ilikuwa pengine wale wa Matemwe nao waje huku kwa pamoja, walete na wanafunzi, ndio tunakuja kushajiisha vizuri. Lakini pengine kwa mfano ya mfungo tatu na hiyo basi ikiwezekana wa Mbutende na wao waje kule katika ile ile kuhamasisha vijana na watoto wengine kule pamoja na wazazi wa watoto kulifanya jambo hili tukufu lienee katika maeneo yetu ya Matemwe, ili tuwe na hulka pamoja na tabia zake njema, badala ya kuiga yale masuala ya wenzetu kutoka magharibi huko. Lakini niseme kwamba kwenye risala ya shekhe wetu pale Mzee Haji pamoja na wenzake ameeleza mafanikio ni hayo kwamba tayari wameshadumu kwa miaka 20, lakini pia kuweza kuwapata vijana wale wa kike na wa kiume ambao tayari wamekuja kututolea mambo mazuri hapa kwa kutusomea aya za Qur'an tukufu kutoka sura tofauti, lakini pia na wale ambao wamekuja kutusomea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia vijana wale wa sarakasi nao tuwapongeze kwa mambo ambao wamekuja kutuonyesha, lakini siwe ni sarakasi tu, tuwaombe na wao tusikimbie kwenye madrasa au darasa zile za misikitini, badala ya sarakasi na mambo haya ya kidini, Qur'an na hadithi na mambo mengine, basi vichwani mwetu yawemo, badala ya kupiga zile ngema tu. Ama kwa upande wa changamoto nimezisikia. Ya kwanza imeelezwa kwamba kuna ukosefu wa uwanja wa kufanyia shughuli zetu hizi. Ni kweli, maana hata mimi nilikuwa nanong'ona na mwenzangu pale kwamba hii sehemu ni kavu, pindipo wakikosea step wale vijana kwa mfano pale kaumia kiuno au kichwa au chochote kile. Kwa hiyo ipo haja ya kutafutwa mahali kutengenezwa uwanja tukapata kutumia kwa ajili ya sherehe zetu hizi za sikukuu na mambo mengine ya kijamii ambayo yatakuwa ni mazuri katika jamii zetu. Lakini ikasemwa kwamba hili alikabidhiwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nadhani ni Mheshimiwa Ayubu kama sikosei, lakini kwa bahati ndo mambo ya utawala, Mheshimiwa Rais kamhamisha kaskazini kampeleka kusini, ila kaondoka yeye Mheshimiwa Ayubu, ofisi ya mkuu wa mkoa bado ipo. Kama mlivyonitaka na kuniomba hili, mimi nasema pamoja na masheha wenzangu wale, naamini nikisahau watanikumbusha, tunalibeba tunalipeleka huko kwa wenzetu ili wajue kwamba kuna ahadi ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Lakini la pili, kuna changamoto ya wenzetu wawekezaji wetu. Kwa mfano katajwa mwekezaji mkubwa Mnemba. Mimi niseme wamepitikiwa tu kidogo, lakini pia tunapaswa kuwapongeza kwa sababu katika watu ambao wanatusaidia Matemwe hii namba moja ni Mnemba, ila kwa hili kidogo wamepitikiwa. Ila mimi niseme tu tunalichukua kwa sababu wale ni wenzetu na tunawafikia, na hili tutakwenda kuwaambia kwamba mara nyingine ikitokea uongozi wa shehia, maana shehia ni timu kubwa, bendera anasimamisha ofisini au nyumbani pamoja na watu wake mitaani, wale hawawezi kuendesha chochote bila ujirani mwema na wanakijiji. Kwa hiyo kwa hili tutasema na wenzetu Mnemba na wenzake Mnemba ambao pengine kwa namna moja ama nyingine walihafilika, kwa hili hawakuchangia. Lakini pamoja na hayo na mengine ambayo yamo kwenye risala ile tutayachukua, na risala kama ilivyo tutakwenda nayo kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Lakini haya mengine pia yapo kwenye uwezo wetu sisi masheha, tutakuja tuzungumze na kamati, tupeane rai, tujue namna ya kufanya ili tufanikishe mambo haya matukufu na neema izidi kuenea katika maeneo yetu. Kwa kweli muda hauturuhusu sana, na hasa mimi, maana kuna mtu kaletwa anifuate hapa, lakini nimwambia siondoki mpaka niseme niliyotakiwa niseme hapa. Kwa kweli jamani, niseme la mwisho, Matemwe kwa ujumla tumevamiwa. Tumevamiwa kwanza na utamaduni wa kimagharibi, lakini tumevamiwa na utamaduni ambao hauko sawa na wetu sisi watu wa Matemwe, utamaduni wa kiimani, lakini utamaduni wa kimavazi, kula na masuala mengine.
Sasa vijana ni rahisi sana sisi kuhilibika, kuiga mambo yale. Tuna masimu haya siku hizi, kuna TV mbali ya yale ambayo tunayaona live katika mitaa yetu. Hivi ni vishawishi tosha ambavyo vinapelekea kuzishawishi nafsi zetu kutomkumbuka Mwenyezi Mungu na mambo yake yote ambayo ametuagiza tuyafate, lakini pia kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiendekeza simu, tukiziendekeza TV, tukiendekeza pia yale mambo mengine yanayopatikana huko bichi tunakokuita kwa lugha ya wenzetu, basi tutakuwa tumepotea sana. Sasa wazee wangu, kina baba na kina mama, jukumu la malezi ni letu sote, pamoja na sisi viongozi tuliopewa nyadhifa hizi za usheha, tushirikiane kudhibiti hii hali ili jamii yetu ya watu wa Matemwe tuwe katika maadili mazuri ambayo yatampendeza Mwenyezi Mungu katika kumwabudu yeye. Sasa mimi nitoe mfano tu kule Matemwe kwetu, vijana wa kiume sasa hivi tayari na sisi tunasuka nywele kama walivyo wa Nigeria na wa Marekani na watu wengine, tunavaa cheni kama dada zetu na mama zetu, lakini pia tuna herini masikioni, manywele machafu machafu na mambo mengineyo. Haya hayafai kwa sisi Waislamu, maana si wa Matemwe tu, Waislamu kwa ujumla, haya hatukuruhusiwa tufanye hivyo. Sasa Mbuyutende tunao, tumewakodisha nyumba wageni hao, wengine tunawauzia viwanja sisi wenyewe. Sasa hawa wote wanakuja na maswala ambayo yapo kinyume na tofauti na yale ambayo mababu zetu, bibi zetu, mababa zetu ambao wametuzaa sisi walivyolelewa. Kwa hiyo hili tulizingatie, ndugu zanguni Waislamu, kwenye hili tukiteleza ndio mambo yote hayakai sawa. Swala la malezi, yale mambo ya kuambiwa kwamba nikimwadhibu mtoto wa jirani na mbwa wako, basi kwenye hili tutakuwa hatuendi mbele. Sote tunapaswa kushirikiana kwenye malezi. Matemwe imefika sasa hivi vijana utaambua kaoa mzungu, lakini uliza kamuoa mzungu huyo wa dini gani? Na kama kamuoa kwa dini gani? Kazi wake nani? Utaambua ndoa ya kiserikali. Jibu lake nini hapo? Si zina hiyo jamani? Na mzee kwa kuwa mtoto wake au kijana wake anamletea dola 100 100, hamwambii hii sitaki, yeye anaona ndio yuko na mzungu tu. Mzee anaendelea kufurahia uchafu ule wa zinaa. Tunao hao, lakini mwisho wa siku pia na wao wanakimbiwa. Kama wabahatika kupata mtoto, mtoto anachukua mzungu, na hata angekuwa anakaa naye yeye si wa halali kwa imani yetu, kwa hiyo huna mtoto. Sasa haya katika jamii zetu tunaoza viwanja, tunaokodisha nyumba, lakini hata wale wanaokuja moja kwa moja mahotelini na huko mabichi huko ndio vijana wanakotekwa, bangi, unga na mambo mengine yanatupeleka siko. Kwa hiyo hii ilikuwa ndiyo nasaha yangu, nimehisi na nimeona niyaseme haya mbele ya jamii hii ya Kimatemwe, lakini kama wapo kibinadamu nimewakwaza, naomba tusameheane. Lakini kwa kweli mmenipa faraja leo kuja kusimama hapa mbele yenu wazee wangu, kina mama na kina baba, kuja kuzungumza na vijana wenzangu, lakini kwa jamii yote ya Wanambutende, maana mie kwetu nashukuru na nimefarajika, nawapongeza sana na asanteni sana. Baada ya kuyasema haya, nirejee tena kwa niliyokosea kibinadamu, tusameheane. Lakini kwangu mimi nilichokikuta hapa kwa kweli kimenipa faraja, na mimi nitapata cha kwenda kuzungumza kwa wenzangu kule kwamba jamani, kule kwa wenzetu kuna jambo, hebu tuliigeni, linatufaa. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya nasaha zangu fupi hizi kwamba sherehe zetu hizi za kufurahia ama kusherekea sikukuu yetu ya Idil Fitri, tukiwa leo tumo kwenye tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2025, sawa na mwezi 3 mfunguo mosi 1446. Leo tunaifunga rasmi mpaka hapo Mungu akitupa uhai na uzima na majaliwa yake, mfungo tatu tukijaliwa. Asanteni sana.